Habari ya jioni mabibi na mabwana, karibuni sana Mbezi Garden katika usiku wa Grace. Ni siku ya shangwe mwanzo mwisho, tukimaanisha kwamba muda wote tukiwa tunakupa burudani, ukijisikia vizuri kucheza, simama ucheze, burudike, kwa sababu leo ni usiku wa Grace. Naitwa MC Ntukamazina nikiwa na timu yangu, timu Shangwe, watu burudani, mwanzo mwisho. Ile saa ambayo tulikuwa tunaitegemea sana, tumeandaa shughuli kwa muda mrefu, ndio imefika wakati huu. Basi naomba anapoingia, kwa sababu yeye ndo mgeni aliyetufanya tuwe hapa, naomba tumpokee kwa mbwembwe zote zinazostahili usiku wa leo. Ukiweza kusimama, simama juu. Ukiweza kupiga makofi, kupiga vigelegele, fanya chochote cha kuweza kumkaribisha Grace aweze kuingia vizuri, tuweze kuanza shughuli yetu kama ilivyopangwa. Bibi harusi yetu mtarajiwa Grace na matroni wako, karibuni sana ukumbini. Simama juu, piga makofi, vigelegele. Mlete bia. Sogea mbele tucheze na bi harusi kidogo. Sogea mbele. Njoo mbele tumsindikize. Ee Mungu. Ee Mungu. Asante. Hebu tumpigie makofi mengi bi harusi wetu mtarajiwa Grace. Mwenyekiti ametuambia kwamba tunaweza tukaanza vizuri, tunaweza tukaanza kwa shangwe, lakini hatuwezi kuanza kwa shangwe bila kufungua champagne. MC Orio, naomba usogee hapa mbele tuweze kufungua champagne, alafu nitamchagua dada yote ambaye amependeza kuliko wote. Hajamfikia bi harusi lakini amependeza. Shida kidogo. MC naona unaiombea kabisa, eh? Mambo ya upako haya. Kidogo tu mwaga, sio mbaya. Alafu hajamwaga. Mshindi wetu huyo. Hebu simama juu ukiwa umeshika glasi yako yenye kinywaji. Twende kumtakia heri bi harusi wetu mtarajiwa. 1, 2, 3, geuka kwa mwenzio, sema cheers. Haya, weka glasi chini upande huu. Njoo mbele huku tuje tucheze. Asante sana, hebu jipigie makofi wewe ambaye umekuja kucheza na kuburudika. Maana leo nilisema ni siku ya baraka, ni usiku wa Grace. Grace, taratibu, familia imekuandalia keki nzuri na wamesema wewe wa kwanza kwenda kuionja. Basi naomba ukamate kisu, nyanyua kisu chako juu, alafu utakwenda kukata hiyo keki ya mbele yako hapo. Safi kabisa. Matroni wetu, basi wewe kwa niaba ya wageni wetu wote, hebu kamata kipesi kizuri ambacho utakwenda kumlisha bi harusi wetu mtarajiwa Bi Grace. Basi Grace, nawe hebu mshukuru matron, mpe kipisi kizuri cha keki. Basi kwa sababu sisi wote ni ndugu na tumekaa hapa, tumeshakaa, tumeshajuana nani ni nani, si vibaya basi tukaja tukacheza wote na bibi harusi tukafurahi. Tulisema leo ni siku ya shangwe mwanzo mwisho. Timu Shangwe, hebu niletee Wanyakyusa wangu wote waje kuwafundisha watu jinsi ya kucheza. Bi harusi, hebu anza kushuka huku, Wanyakyusa wakiwa wanakuja huku mbele kuwafundisha Wabondei na wengine wote ambao wako hapa jinsi ya kucheza. Twende kazi Wanyakyusa, sogeni huku mbele. Wachaga wote ambao mko ndani, sogea huku mbele.
Anapenda sana mkicheza sasa mshikane mikono. Na yote ni kwa sababu ya upendo ambao mko nao. Wageni tualiko mabibi na mabwana, basi baada ya kuwa tumecheza kuburudika, watu wa chakula ndio wako tayari kabisa kutukaribisha kwenye meza ya chakula. Lakini kabla tujaenda kupata chakula, bi harusi aliniambia kwamba leo amealika watu wote kama wageni wake waalikwa, lakini kuna mmoja ambaye ni mgeni maalum kabisa usiku wa leo, na angependa kwenda kumkaribisha, amlete hapa mbele amtambulishe, alafu waende wote kupata chakula cha jioni. Wanasema inuka mpenzi wangu nikuone. Wacha wewe. Kashapewa kazi ya kubeba mgeni huyu. Mimi naitwa MC Ntukamazina. Kama umependa shughuli ilivyoendeshwa, unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye MC Ntukamazina Facebook na Instagram, au unaweza kuingia kwenye mcntukamazina.teamshangwe.com. Unaweza pia ukapata shughuli zetu na kupata contact zetu zote. Sasa ni kujiachia tu, tucheze mziki, tufurahi mpaka tutakapokuwa tunafunga jioni hii ya leo. Team Shangwe walete watu wote kati.